Vita kubwa iliyoshika ulimwengu sasa ni vita dhidi ya janga la corona. Dunia nzima inaongea lugha moja, si Marekani, si Italia, si Afrika. Wote tunaongea lugha moja. Janga ni virusi vya corona. Leo nakuletea ripoti kutoka nchini Ecuador, na hii ni kwa mujibu wa chombo cha habari cha AFP, ambapo Ecuador imesema polisi wameondoa karibu miili 800 katika wiki za karibuni kutoka katika makazi ya mji wa Guayaquil, sehemu iliyoathiriwa kwa kiasi kikubwa na mlipuko wa virusi vya corona baada ya ugonjwa huo kuzidi uwezo wa huduma za dharura, hospitali na kampuni za mazishi. Wafanyakazi katika vyumba vya kuhifadhi maiti katika mji huo wa pwani wamekuwa wakishindwa kukabiliana na vifo, huku wakazi wakituma video katika mitandao ya kijamii zinazoonyesha miili iliyotelekezwa mitaani. Na nukuu, "Idadi ya miili tuliyokusanya pamoja na kikosi maalum kutoka katika makazi inazidi maiti 700," alisema George Wated ambaye anaiongoza timu ya polisi na wanajeshi iliyoundwa na serikali kusaidia kukabiliana na athari za ugonjwa wa COVID-19. Baadaye alisema katika akaunti yake ya Twitter kwamba kikosi hicho cha pamoja kilikusanya miili 771 kutoka katika nyumba za wakazi na mingine 631 kutoka hospitalini ambavyo vyumba vya kuhifadhia maiti vimejaa. Wated hakueleza sababu ya vifo vya watu hao ambao 600 wamezikwa na mamlaka za serikali. Ecuador imetangaza kugundua maambukizi kwa watu 7,500 tangu ilipothibitisha mtu wa kwanza Februari 29. Jimbo la pwani la Guayas lina asilimia 70 ya maambukizi yote, huku watu 4,000 walioambukizwa wakiwa wanatoka Guayaquil, kwa mujibu wa taarifa za serikali. Korona inaua, korona ipo, tujikinge, tujihadhari. Kama hauna sababu za msingi, ni muhimu wewe kutulia nyumbani ili kuepusha kukumbana au kusambaza maambukizi. Ukiziona dalili za viashiria vyovyote ambazo zinatangazwa na Wizara ya Afya, ni muhimu kuripoti mapema katika namba za simu ambazo zimekuwa zikitajwa na mamlaka husika ili tahadhari iweze kuchukuliwa. Naitwa Pasco Mwakioma, hii ni Ayo TV na produsa wangu ni Mudi TZA.